Je m'approche à toi. Je m'approche de toi.
Je m'approche de toi, source de vie, source de vie, source de vie, mon sauveur béni. Oh, source de vie, source de vie, source de vie, mon sauveur béni. Silence à mon cœur, Jésus, silence à mon cœur. Viens me parler, viens me parler, Jésus, viens me parler. Oh, mon divin sauveur, oh, viens me parler, viens me parler, viens me parler, oh, mon divin sauveur. À toi, Jésus, rends-moi conforme à toi. Divin modèle, divin modèle, image. Divin modèle, divin modèle, Metoni machamu. Seigneur Jésus, rends-moi brillant, Seigneur. Pour ton service, pour ton service, que je t'entends. Oh, pour ton service, pour ton service, pour ton service, que je t'entends. Quand tu reviendras, Jésus, et quand tu reviendras, à ton milice, à ton milice, tu me retrouves. Dans tes milices, dans tes milices, dans tes milices, tu me retrouves.
Dans tes milices,
Dans tes milices, dans tes milices, tu me.
41, cantique sélectionné. Miséricorde Seigneur.
God bless you. Amen. Amen. Tutaimbia Mungu mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Tutakamata kitabu yetu ya nyimbo ya wokovu 144 144 Swahili. Sawa na kisima safi. Amen. Sawa na kisima safi chenye maji mengi mema, ni upendo wa Mwokozi ukao ndani yake Yesu. Yesu amelifungua lango Sélectionné 52. Cantique sélectionné. Numéro 52. Collection of song number 52. Connais-tu cette cité? Connais-tu cette cité, la cité céleste? A semé d'autres plus comme funeste. Pèlerin et voyageur, et se bat dans les douleurs. Toujours c'est très honoré, la cité. Toujours, toujours c'est très honoré, la cité céleste. Connais-tu cette cité, la cité bénie? Tout est félicité et sublime, mon île. L'agneau saint et son soleil, sa Marie, illumine et vivifie la cité bénie. Illumine et vivifie la cité. On est père d'Ado et notre patrie. On est les frères de vie, la brebis qui défend à jamais pour les tours de paix. De Dieu la cité chérie, c'est notre. Oh, de Dieu la cité chérie, c'est notre. Oh, on s'enlève pour nous, que tu désires. Après je pour l'église. Oh, était toujours devant toi, mon Seigneur, mon divin roi, pour te chanter et te dire, mon cœur. Oh, pour te chanter et te dire, mon cœur.
Amen, amen. Nikiona udhaifu na imani haba, nikijaribiwa sana, Yesu anilinda. Nikiona udhaifu na imani haba, nikijaribiwa sana, Yesu anilinda. Anilinda vema, anilinda vema, anipenda, oh,
Bariki mjina Yesu Kristo.
Amen.
Tunashukuru tena Mungu
We thank God again
kutufikisha tena saa hii.
to make us arrive this time.
Mungu abariki. Vraiment hii nyimbo ni ya maana sana.
God bless. This song is very useful.
Mungu anatupenda sana,
God loves us so much.
hatatuacha kupotea,
He won't leave us to perish,
lakini anatulinda kabisa.
but He guides us.
Amen, amen. Tunashukuru Mungu tena kufika leo le 3,
We are thankful to God to arrive on the third.
ni neema yake kabisa.
It is such His grace
Vraiment benye balikufa
that those who died,
hatubapite kitu.
we do not pass over them.
Me wakati anaruhusu tena tukwe tumusikilize,
But when He allows us to come to listen to Him again, it means He has a good aim to us.
ni kusema iko na shabana sie. Amen.
Amen.
Vraiment Mungu abariki nyie bote
God bless all of you
kukuya tena kusikia neno lake.
to come again to hearken to His word.
Mungu abariki vraiment kwa ile shauku, kiu.
May God bless you for that thirst in you.
Juko benye bako kunyumba
There are those who are in their places at home.
ni banasikia usingizi mingi,
They feel sleepy.
na wengine wanagonjwa, na wengine wanahitaji donc kufarijiana.
Others are sick. Others need to be consoled.
Menye mnafika hapa
But you arrive in this area,
vraiment ni neema, na Mungu abariki
it's such a grace, and may God bless you.
na bariki bote benye nabo tu batakuwa banatufuata tu mu andifer.
And may He bless others who are with us online.
Amen.
Amen.
Basi bila kuchelewa
Without wasting our time,
tutashimama tusome neno la Mungu
let's stand to our feet and let's read the Word of God.
mu Luka 22, 22,
In Luke 22,
Luke 22 40, 40 mpaka 46.
40 to 46.
Luka 22,
Luke chapter 42.
tutaanzia kwa 40
We begin on 40
mpaka 46.
to 46.
Acha tuombe.
Let's pray.
Tunakuita Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo,
We call upon your name, our Lord and Savior Jesus Christ.
we mwenye ni uko wa nguvu sana,
You who are great,
mwenye unaruhusu watu watoweke,
you who allows people to die and others to live.
wengine waishi. Unatufikisha mwe mwaka mpya.
You make us arrive in this new year.
Tunakushukuru Seigneur.
We are so thankful to thee.
Amen.
Basi umeruhusu tena saa tufike tena kukuabudu
Thou allow us to come here to worship you and to hearken to your word.
na kusikia neno lako. Tumemaliza kukuabudu
We just worshipped you.
na tunapenda sasa tusikie vile utatuambia.
And we want to hear what you want to tell us.
Utufunulie presence yako Seigneur.
May you reveal to us your presence.
Kwa sababu ulisema wawili ama watatu kama bako mjina lako wanakusanyika,
Thou said two or three gathered in your name, thou will be there.
uko pale. Ushuke Seigneur na utupatie kila ndugu na dada, mupatie kujua kwamba uko hapa.
May you descend, Lord. Give each brother, each sister that you are here.
Unipatie na mie mwenyewe nitakuwa niko nasema
Give me to know as well who will be speaking, to know that thou art here.
nijue kwamba uko hapa. Nisiseme cheche kusema tu,
May I not only say to say, but to say to proclaim your word.
mimi niseme vyako. Acha mimi nituweke wewe nionekane.
Let me disappear, but may you appear.
Acha neno basi itukonsole na itubariki na ituongoze mkweli.
Let this word comfort us. May it guide us in truth.
Mjina lako Yesu Kristo.
In the name, your name, Jesus Christ.
Amina.
Amen.
Okay, tutasoma
Shall we read?
40 Luke 22 verse 40.
Luka 22,
Verse 40. Okay.
Mstari wa 40.
Tutasoma mjina Yesu Kristo.
We read in Jesus Christ.
Alipofika pahali pale akawaambia, ombeni msingie majaribuni.
And when he came to the place, he said to them, "Pray that you may not enter into temptation."
Akajitenga kwao kadiri ya kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba.
And he withdrew from them about a stone throw, and he knelt down and prayed,
Akasema, Baba, ukipenda uniondolee kikombe hiki, Lakini si mapenzi yangu yafanyike, ila mapenzi yako.
saying, "Father, If you are willing, remove this cup away from me. Nevertheless, not my will, but your will be done.
Malaika toka mbinguni alitokea akampa nguvu.
And there appeared to him an angel from heaven, strengthening him.
Naye alikuwa katika uchungu sana, akazidi kuomba kwa bidii, na jasho yake ilikuwa kama matone ya damu yanaanguka kwa udongo.
And being in an agony, he prayed more earnestly, and his sweat became like great drops of blood falling down to the ground.
Alipoondoka katika kuomba, alikuja kwa wanafunzi wake akawakuta wamelala kwa huzuni.
And when he rose from prayer, he came to the disciples and found them asleep for sorrow.
Akawaambia, "Munalala kwa sababu gani?
And he said to them, "Why are you sleeping?
Simameni mkaombe ili musiingie majaribu." Amen.
Rise and pray that you may not enter into temptation." Amen.
Tutaketini.
Let's have a seat.
Tutaongeza hii na mnaikala
We shall add this as you be seated.
1 Peter 4:7.
Petro wa kwanza 4:7.
1 First Peter
Petro wa kwanza.
chapter 4 verse 7.
Petro wa kwanza kipande ya 4 mstari wa 7.
Verse. Lakini mwisho wa maneno yote ni karibu. Muwe basi na akili mkiangalia katika maombi.
The end of all things is at hand. Therefore be self-controlled and sober-minded for the sake of your prayers.
Zaidi ya maneno yote mupendane sana ninyi kwa ninyi katika maneno yote, kwa sababu mapendo yanafunika dhambi nyingi. Amen.
Above all, keep loving one another honestly, since love covers a multitude of sins.
Mungu atubariki sie bote. Amen.
God bless us, all of us, in Jesus Christ.
Somo ya leo tutazungumzia juu ya maombi.
Today we'll be talking about prayers.
Ninaendelea tu kidogo.
I will continue just a little bit.
Nilikuwa napenda nimalize.
I wanted to finish,
Mais nisikia tena Mungu vraiment napenda tuzungumzie tu kwa hii maombi.
but I felt that God wants us to talk about prayer.
Amen. Na kama Mungu anapenda kesho tutaendelesha.
If God wants, tomorrow we may continue.
Na frère Amina tutaendelesha samedi na dimanche inakuya kama Mungu anapenda.
And Brother Amini will continue Saturday and Sunday, God willing.
Amen.
Amen.
Maombi.
Prayers.
Mungu atubariki sana.
May God bless us.
Hapa tunaona kwanza Mungu anapenda communion na watoto wake.
Here we see first God wants communion with his children.
Okay. Amen. Ukienda kumwanzo,
If you go to the beginning, Genesis,
mwanzo hapa sasa mtanitia mutie sasa kabisa attention yenu sana
now put your full attention here
ili mjue kule inaenda.
to know where I'm heading to.
Mwanzo sura 1
Genesis chapter 1, 28-30.
28-30. Tutasikia kwamba, acha nipasome kwanza.
Okay, let me read that first.
Okay. Genèse 3
Genesis 3.
8-10.
Genesis 3, verse 8 to 10.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea shambani magharibi.
And they heard the sound of the Lord walking in the garden in the cool of the day.
Mume na mke wakajificha
The man and his wife hid themselves
wenyewe mbele ya macho ya Bwana.
from the presence of the Lord.
Utezi endelea.
You may continue.
Hapo unaona kwanza avant dhambi itokee,
Here you see, before the sin appeared,
Mungu alikuwa anapenda kuwe na communion na watoto wake.
God wanted to have communion with his children.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Me wakati zambi nyoka alidanganya mwanamke,
But when the serpent lied to the woman,
mutesoma ile yote yote yote.
you May read all of that.
Conséquence du jugement ikiingia kumwili.
Now consequences of judgment entered the body.
Mtasoma ku 19b, 319.
You may read chapter 3:19.
Ku 3 319b.
3:19.
Acha ama tuisome yote. Kwa jasho ya uso wako utakula mkate hata utakaporudi kwa udongo, kwa maana umetwaliwa katikati yake, na kwa mavumbi wewe utarudi kwa mavumbi.
Let's read. C'est vrai. By the sweat of your faith you shall eat bread till you return to the ground, for out of it you were taken, for you are dust, and to the dust you shall return.
Amen.
Amen.
Unaona kwanza consequence inaingia kumwili, bali kwa communion parfaite na Mungu.
You see, first, there is a consequence to the body. They had a perfect communion with God
Juu Mungu anapenda kuongea na mtoto wake.
because God wants to speak to his children.
Vraiment inalomba tuitie ile mawazo yetu.
We need to put that in our thinking.
Me unaona wakati banafaa zambi
But you see, when they commit sin, now they have fear.
banakuwa na boga. Njo kwa maana zambi, wakati uko na zambi inaachaka vraiment unakuwa na boga ya Mungu.
That is why sin, when you have sin,
Au unakuwa na boga ingine yenye haiko ya kutubu.
you have other fear forbidding you to repent.
Unamkimbia.
Now you run the presence of God
Juu hamuko tena mkomunio.
because you are no longer into communion.
Me wakati uko mu maombi
But when you are into prayer, speaking to Him, I'm telling you the truth,
uko naongea naye na kuambia kweli, vraiment communion itaendelea kuwa bien.
the communion will grow great because God said,
Kwa sababu Mungu alisema salama yangu sibapate kama dunia inabapatia.
my peace, I don't give it to you the way the world does.
Ni kusema dunia inatupatia salama ingine.
It means the world gives us another peace, but that of God
Me ya Mungu ni ya mzuri sana wapenzi.
overpasses it.
Amen.
Amen.
Salama ya dunia kwanza, mkianzia kwanza kwa president,
The peace of the world, if you begin from the president,
salama yao iko wapi?
how is their peace?
Wakati tunasikia huku na kule ni machuki, wengine wanajivuna,
When we see here and there, and their hatreds, others they are proud,
ndo asili ndio salama.
is that called peace?
Na bali ndio walisoma sana.
And those, they went to school and study hard.
Me Mungu anasema salama yangu ninawapatia.
But God said, my peace I give to you.
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Ni kusema ile woga sasa ikiwaingia wakati walifanya dhambi.
It is to say that fear entered them when they committed sin.
Mungu atusaidie sana.
May God come to our rescue.
Amen, amen. Ukienda mu Exode 20 tuko naongelea juu ya maombi.
If you go into Exodus 20, we are talking about prayer.
Niko naanza kwa kuitosha chini juu muelewe.
I'm building that from scratch so you can understand.
Amen. Nimehubiri nilitosha mu predication ya mtumishi wa Mungu Frank.
I sourced this from Brother Frank preachings.
Njo nilifuata niki basi na mimi njo niko nabaletea.
I followed that and I'm bringing that to you.
Juu hatupashe baletea vyetu. No, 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 no.
We can bring whatever belongs to us. No.
Hapana kabisa, Mungu na hata vitika.
God will never consider that.
Exodus 20, Exodus 20:19.
Kutoka 20:19.
19 ama 19. Wakamwambia Musa,
Okay. They told Moses,
sema wewe nasi na tutasikia, lakini Mungu asiseme nasi tusife.
you speak to us and we will listen, but do not let God speak to us, lest we die.
Unaona? Unasikia?
Now you hear?
Hii bogi inaendelea.
This fear continues.
Wakati Mungu yuko anatafuta ukoo wana wa Israeli,
When God is trying to save the children of Israel,
jinsi na bustani ya Eden,
the same way in the Garden of Eden,
nao Adamu na Eva walisikia sauti yake,
Adam and Eve heard his voice.
banaogopa.
Now they feared.
Unaona kena hapa kwa unaona kwamba dhambi ni mbaya.
Now you see how sin is bad.
Juu wakati Mungu alikuwa anaambia Moses,
Because when God was talking to Moses,
ni kusema alikuwa anaambia wana wa Israeli bie ma commandement.
he could tell him the commandments of the children of Israel have to obey.
Mungu akasema no, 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 wewe ongee naye utatuambia.
They said, no, you speak to him, you will tell us, Lest we die.
Juu tusikufe. Donc tangia zamani, tangia Moses, Mungu sasa alianza kutumikisha watumishi.
So, from Moses, God started using servants.
Mtu saa weye. Mtu saa weye juu akwambie neno la Mungu.
A human like you, to tell you the word of God.
Juu kama Mungu anakuambia
Because if God tells you,
vraiment na utasema saa wale ba nani ba beba alikuwa wanatosha mutumwa
you will talk like those who were coming from slavery, children of Israel.
wa Israeli. Israel. Yeah, amen. Ni kusema tunapaswa sasa sikia vile mtumishi wa Mungu anasema.
It means we have to hear what the servant of God is telling us.
Yeah, vraiment inaomba neno Mungu sasa kabisa akufunulie.
Now, God needs to reveal himself to you.
Amen.
Amen.
Donc ukiona na ukisoma mu Hebreo 10
And when you read in Hebrews 10,
tuko na kimbia juu tuoneshe.
we are running so we can show you.
Hakuna maneno yetu kabisa.
We have nothing of our own.
Hebreo, Hebrew
Hebrews,
takimbia sana kabisa juu tuelewe maombi.
we are running to understand the prayer.
10, 10, 10, 12.
Hebrews 10:12.
Kwa sababu
Because
Hebrew 10, 12. Okay. 10, 12. Lakini yeye wakati alipokwisha kutoa dhabihu moja kwa dhambi hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu.
But when Christ had offered for all time a single sacrifice for sins, he sat down at the right hand of God.
Mkisoma zaidi na Mwagano la Kale mtakutana kwamba
If you read more, also in Genesis, you'll find out that
hata na Abeli kukubaliwa.
even Abel, to be accepted.
Unaona Abeli alikuwa na imani njo akitoa mwana kondoo.
You see, Abel had faith and he offered a lamb.
Mungu atusaidie sana. Juu
May God help
Amen.
vitu vya Mungu ni imani.
us. Because things of God is faith.
Amen.
Sasa tangia ile siku alikuwa wana sacrifiaka mwana kondoo.
Now, since that day, they used to sacrifice the lamb
Animal, animal, animal. Ama maanimale tu sijui kani za
or animals. I don't know what are they.
za kutosha zambi.
To just remove sin.
Ni za kukuvrire tu.
It is just to cover.
Mnasikia?
You hear?
Lakini mwa Agano Jipya,
But in this New Testament, may God be praised.
Mungu apewe sifa. Mungu alionaka vile vitakuwaka, haitaondoa zambi.
God saw that that will not be. That will never wash away sins.
Hapa kunani kuduza anasema,
But on 10:12 it says,
lakini yeye wakati alipokwisha kutoa dhabihu moja kwa zambi,
but when Christ had offered for all time a single sacrifice for sins,
kusema ilikuwa nalomba damu imwangike ya mwana kondoo,
so the blood has to be shed from the lamb, which was Jesus Christ, which is the one that can remove sins.
na ni Yesu Kristo. Ile ndio iteziondoa tu zambi. Haiko ile ya ma animo.
It is not that of animals.
Ya, unasikia ile animal ilikuwa nafunikaka.
You hear that? That of animals used to cover.
Sasa pale ndio sasa Mungu akitoa ile yote ndio tutezenda sasa presence yake.
Now when God removes all, then we can go into his presence.
Ku 18
On 18,
10 18 Hebreo tu tuko ile Waebrania 10:18
Hebrews 10:18.
10:18. Basi pahali maneno haya yanaposemewa hapana toleo tena kwa dhambi.
Where there is forgiveness of this.
Ku 17.
Okay.
Na dhambi zao na maovu yao sitayakumbuka tena. Tutashuka tu ku 18.
Then he adds, I will remember their sins and their lawless deeds no more.
Ku 19.
What? Now 18.
19. Basi ndugu, kwa sababu tuna uhodari wa kuingia pahali patakatifu
Therefore, brothers, since we have confidence to enter the holy places
kwa damu ya Yesu Kristo.
by the blood of Jesus Christ.
Amen. Ni kusema tu bale hawangeliendaka.
Amen. It is to say, if those could not have gone,
Ni priest ndiye alikuwa anaendaka kila mwaka
it is the priest who used to go once a year because of our sins.
juu ya dhambi. Imagine. Lakini kwa hiyo Agano Jipya
But For this New Testament, you can go.
wote zienda anytime.
You can go anytime.
Juu aliingiaka ye mwenyewe na damu yake anaingia mbinguni kabisa.
Because he entered with his blood and went to heaven.
Namna gani hatuwezi mshukuru?
Now, how can't we thank him?
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Amen, amen. Vraiment ni kumshukuru sana.
So we have to be thankful to him.
Sasa tunapaswa jua kwamba maombi
So we have to know that prayers, it is to speak with him.
ni kuongea naye. Wakati tunasoma Mathayo
When we read in Matthew,
21, 22,
Matthew 21:22,
21, 21, 22. Na vitu vyote mtakavyoomba katika maombi, kama mkiamini mtapokea.
Amen.
And whatever you ask in prayer, you will receive if you have faith.
Tuko mwagano jipya wapendwa, hatuko mwagano la kale.
Now we are in the New Testament, beloved. We are not in the Old Testament.
Na tunapasha omba ginzi, unaona ginzi Abeli naye aliendaka kutolea Mungu,
We have to pray the way you saw Abel went to sacrifice for God.
alifunuliwaka.
He had revelation.
Na inalomba uombe kwa imani,
So you have to pray by faith.
Amen.
kwa sababu Biblia inasema benye banakuwa kwa Mungu sherti baamini ginzi iko
The Bible says, those who come to God, they have to believe that He's there.
Amen.
na yeye njana lipaka.
And He's the one who pays.
Amen.
Sasa wapendwa, nilikuwa nasikia nyimbo
Now, beloved, I was listening to a song that people go to church.
ase batu banenda kukanisa, wakati banatoka kukanisa olia kusikia benye nani kusikia benye bali soma ama olia kucheua
When they left church, instead of meditating to what they heard,
banenda mwingine.
now they go into other things.
Ile njo inaua vitu vya leo.
That is what kills things of nowadays.
Mungu atusaidie wapendwa,
May God come to our rescue.
Amen.
tukue sahi kumwanzo.
So we can be like at the beginning.
Unaona mtumishi anasoma,
You see, a servant of God reads, another one writes down.
mwingine anaandika. Akifika kunyumba
Once arrive at home,
atakuwa anaona ni kweli ama ni bongo.
we'll be checking, is this true? Is this false?
No. Donc na akisikia ke ni kweli anabiisha nalomba Mungu.
And once he hears it's true, he will start living accordingly and pray God.
Me leo hii ni kutoka tu kanisa,
But nowadays, people leave church
mtu anajendea msimu.
and someone goes into his phone or her phone.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Mtumishi wa Mungu Branham anatushauria hapo
This
mu brochure ya L'Agneau et la Colombe
the servant of God, Brother Branham, advised us in this brochure, The Lamb and the Dove,
kwamba Biblia
that the Bible,
tunapasha penda kuisoma.
we have to love to read it.
Amen.
Tunapenda kuisoma na unaisoma wakati hauko mu trouble.
We love to read it, and you read it when you are not troubled.
Unaisoma mahali ya bien.
You read it when you are composed, when you are in a good spirit.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na anaenda mbali anasema
And he went far and said,
asubuhi unasoma ta chapitre,
in the morning, you read at least a chapter.
magharibi nako unatafuta enda lala,
Evening time, you want to go to sleep, you read another chapter.
nako unasoma ingine chapitre. Njoo anasema hivi,
Now that he said like this,
una vraiment unazamia ndani.
now you go deep into it.
Njoo anasema Roho Mtakatifu anakulishiwaga na juu ya neno la Mungu.
Now he said, the Holy Spirit eats the Word of God.
Amen. Mungu atusaidie sana.
May God help us so much.
Mu Act says,
In Acts 16,
Act 16 25, Acts 16 25 34.
Matendo ya Mitume 16, 35, 36.
Kwenye Paulo,
Where Paul,
kwenye pepo mchafu anatolewa na Paulo na Sila wanapigwa.
where the evil spirit are cast out and Paul and Silas are beaten.
Says.
As
Ikakuwa tulipokwenda kuomba, Act says 25 à 34.
Oh, I was on 24.
Ikakuwa tulipokwenda kuomba,
About, okay. Is that 25?
16.
16:25.
Yeah.
About midnight, Paul and Silas were praying
Tukakutana na kijakazi mwenye pepo ya kuagua, naye alipatia bwana yake faida nyingi kwa kutabiri.
and singing hymn to God, and the prisoners were listening to them. And suddenly there was a great...
No.
Oh, no.
Luke. No, Act says 25.
Oh, I was in... Yeah.
Act says 25. Okay, tuende ku 17.
Okay, 17.
Yule alifuata Paulo na sisi. Donc ule mwenye alikuwa anaagua, ule mlozi.
Yeah. She followed Paul and asked,
Wakati Paulo alikuwa anaenda omba.
when Paul they were going to pray,
Na sisi ku 17, na sisi akapaza sauti akilia, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu,
crying out, these men are servants of the Most High God,
wenye kutuhubiri njia ya wokovu.
who proclaim to you the way of salvation.
Huyu ni mchawi.
And this
Huyu ni mchawi.
was a witch.
Alikuwa anaona wanaenda omba.
Now she saw that they were going to pray,
18, akafanya hivi kwa siku nyingi.
and this she kept doing for many days.
Lakini Paulo alihuzunika, akageuka, akamwambia,
Paul, having become greatly annoyed, turned and said to the spirit,
pepo, ninakuagiza kwa jina la Yesu Kristo kumtoka.
I command you in the name of Jesus Christ to come out of her.
Naye akatoka kwake saa ile ile.
And he came out of her that very hour.
Mungu atusaidie sana, tuende polepole.
Let's go slow by slow.
Wakati uko mroho ya maombi
When you are in a spirit of prayer,
na mapepi na juaka kwamba uko mtumishi wa Mungu.
even the devil knows that you are a servant of God.
Mtumishi wa Mungu haiko maana anashimama hapa.
The servant of God is not the one
Nyie wote mko watumishi ya Mungu.
who stands here. You are all servants of God.
Ase maisha tu.
That life.
Uishi tu bila kusema kitu.
Just live life without saying any word.
Kanisani,
In the church, at work, at home,
kazini, nyumbani, barabarani, kote.
even in the ways, everywhere.
Uishi tu.
Just live it.
Utaona.
You will see.
Na utakuwa na roho ya Mungu.
And you will have the Spirit of God who will guide you in many things.
Vraiment hata kuongoza mingi. Nakumbuka ko wakati nilikuwa natumika,
I remember when I was working,
ko baba alikuwa analeta mgonjwa.
there are people who came with someone who was sick.
Kiana wa mzungu, ni kiana wa mzungu.
It's a son of a white man.
Akinisalimia.
And he said hi to me.
Esko uko Mkristo?
He said, are you a Christian?
Oh yes. Oh really?
I said, yes. He said, really?
Oh, na mimi niko.
He said, yeah, I'm a Christian too.
Oh, acha nikuombee. Akisema acha nikuombee.
He said, let me pray for you.
Imagine iko natumika.
Imagine, she's working,
Mimi nikivipenda sana.
but I loved that.
Tena mu watu.
And it was in the midst of people.
Acha nikuombee. Na mimi nikasema okay sawa.
And I said, I want to pray for you. I said, yes.
Akimaliza nikimwambia God bless you.
When she ended, I said, Mungu akubariki.
Donc ni beba analeta wagonjwa mu hospitali, beba analeta kwa bule buki mabitanda.
These are the people who bring sick people in the hospitals.
Donc Mungu iko na batemwe.
It means God has
Amen.
people who will testify.
Ukaishi tu maisha maombi,
If you live life of prayer, beloved, you will hate sin.
mpendwa, utachukia dhambi sana. Okay, 19.
19.
Lakini wakati bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakakamata Paulo na Sila, wakawakokota hata sokoni mbele ya wakubwa wa mji.
But when the owners saw that their hope of gain was gone, they seized Paul and Silas and dragged them into the market before the rulers.
Tutakimbia ku 25. Lakini katikati ya usiku Paulo na Sila walikuwa wakiomba kwa Mungu na kumwimbia sifa, na wafungwa wengine walisikiliza.
25. About midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them.
Unasikia donc balienda bali juu ya neno la Mungu na juu ya ule mchawi
Because of the word of God, because of the witch who was saved,
mwali okolewa, juu aliona nguvu zao ni zengine,
because they saw their powers are strange.
baki bafunga.
Now they were saved.
Ona hapa sasa wako naimba,
Now see here they are singing.
bako na mtukuza Mungu.
Oh, they are glorifying God.
Mpendwa, wakati unaingia majaribu,
Beloved, when you enter into trials,
vraiment ni Mungu jana iruhusu
it is God who permits.
we tu uombe na kumtukuza yeye.
Only pray and be thankful to Him.
Amen.
Juu prison haiko fasi ya bien,
Because in prison there is no happiness there.
me walikuwa wanamuimbia Mungu.
But they were singing to God.
Amen.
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 Wafungwa wengine sasa wakawasikiliza.
Other prisoners heard them.
Bako naomba, bako naimba.
Oh, are they praying? Are they singing?
Ghafula nchi ilitetemeka
And suddenly there was a great earthquake.
sana, hata na misingi ya kifungo ilitikisika, na mara moja milango ya kifungo ilifunguka na minyororo ya watu wote ililegezwa.
The foundations of the prison were shaken, and immediately all the doors were open, and everyone's bonds were unfastened.
Mungu atusaidie sana.
Oh, may God help us.
Amen.
Munasikia jinsi minyororo
You hear that the bounds,
kuomba na kutukuza Mungu,
just praying and worshiping God, the
minyororo inatoka.
Amen.
bounds are shaken off.
As kuvenseti, mlinzi wa kifungo akiamka na usingizi aliona milango ilikuwa wazi, akatoa upanga wake akataka kujiua mwenyewe akizani ya kama wafungwa wametoroka.
Every. When the jailer woke and saw that the prison doors were open, he drew his sword and was about to kill himself, supposing that the prisoners had escaped.
Nasikia. Lakini Paulo akapaza sauti kwa nguvu akisema, usijizuru mwenyewe kwa sababu sisi sote tuko hapa.
Amen. But Paul cried with a loud voice, "Do not harm yourself, for we are all here."
Utasikia na ule soda kutranti anasema,
Now 30, the soldier said,
kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, nifanye nini nipate kuokolewa?
Then he brought them out and said, "Sirs, what must I do to be saved?"
Mungu atusaidie sana. Se
Oh, may God.
Amen.
uamini tu Bwana Yesu Kristo.
Amen.
They said, "Believe in the Lord Jesus Christ and you'll be saved."
Mungu atusaidie.
Amen.
May God help us.
Mungu atupatie. Akutranslate se wakati ulipokuwa mchana, watawala walituma wakubwa kwa askari wakisema, fungua watu wale. Yule mlinzi wa kifungo alimwambia Paulo akisema, watawala wametuma kuwafungua ninyi, basi sasa tokeni nje mwende zenu katika salama. Amen.
Is it 32?
35.
Okay, 30.
Sijali ile pa.
Okay.
Batesoma. Donc hapa ndio Mungu anatuonyesha ki maombi
So here God is showing us that prayer,
vraiment ni uhusiano na Mungu.
it is communication with God.
Unaona Paulo na Sila walikuwa mu connection na Mungu,
Amen. You see, Paul and Silas were connected with God.
na Mungu naye akasema vraiment ye munalomba
And God said, whatever you ask,
nitavipatia.
I will give that to you.
Mungu anatuambia hivi,
God is telling us this.
mkinipenda mtachunga neno langu,
If you love me, you will guide my commandment.
Amen.
na kupenda Mungu ni aye.
How to love God?
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Amen.
Kupenda Mungu njoo hapa sasa tukasome.
To love God is here. Let's read.
Amen.
Amen.
1 Corinthiens 13
1 Corinthians 13.
inatuonesha upendo, inzi ya kupenda Mungu.
He shows us love. How to love God.
Unampenda kabisa, unasikia bila yeye hautaishi.
You love Him. You feel like without Him you can't live.
Amen.
Amen.
Batakuonesha kama nikisema kwa lugha
They will show you that even if I speak in tongues
na lugha za watu na za malaika,
and tongues of angels, but without having love, what type of love is that?
lakini sina mapendo, ni mapendo ya yeye, mapendo ya kupenda Mungu.
They love to love God.
Juu ile mapendo ya kupenda Mungu
Because that love of loving God,
itaachupende na muyuko naona.
it will let you love the person you are with.
Juu koma tutasema unampenda Mungu,
How can you say you love God, but you don't love the one you see?
mimi haupendi Mungu naona? Ila haiko mapendo ya Mungu kabisa.
That is not the love of God.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Mapendo okay. Asa lugha za malaika.
The tongues of angels.
Donc lugha za malaika ni unajua na hata na malugha mingi.
You know many, many language, many tongues.
Asa kama una upendo ni bure.
But if you don't have love, it's nothing.
Unajua Chinese nini vile vyote.
Oh, you know how to speak Chinese, all of that.
Na kama ikiwa nina unabii,
Even though I have prophecy,
ufahamu siri zote na maarifa
I know all secrets.
yote. Na kama ikiwa nina imani yote,
Even if I have all faith,
imani vraiment unasema mlima toka
and you say, oh, you mountain, get off from there and go there.
uende kule. Unasema eba mimi niko na imani, ha mie vraiment.
And you say, I have faith. Me?
Na wakati unakutana naye vraiment unasikia vraiment iko na imani
And when you meet that person, you feel he or she has faith.
kama usharegea. Me kama ana upendo
But without love, it is nothing.
vraiment ni bure. Asina kutoa, ukitoa mali yako,
3, even if you give all your wealth, you let burn your body, you give to the poor without having love.
unalunguza mwili yako, unapatia mamaskini, kama una upendo. Hapa banatuonesha ke ni bure.
Here they show us is nothing.
Sasa hapa banatuonesha jinsi ya kumpenda Mungu. Sasa
Now here they show us how to love God.
mapendo yanavumilia.
Love is patient.
Amen. Na Mungu atusaidie sana tufike hapo wapendwa.
May God help us to arrive.
Ni kusema wakati tunaenda mpriere, wakati uko maisha ya maombi,
When we go into prayer, when you are in prayer life, you are in communion with God.
ni kusema uko mkomunio na Mungu. Unamuomba Mungu, unamvumilia.
You pray to God and you are patient to Him.
Jua utamulomba pale pale na akupatie.
You can't ask something immediately and He gives something to you.
Unamvumilia, unavumilia Mungu.
You have to be patient to God.
Unavumilia ndugu yako, dada yako, bibi yako, mama yako, mtoto wako, vile vyote.
Be patient to your brother, to your sister, your wife, your mother, your son. All of these,
Unajua ke Mungu atatafanya mambo makubwa.
you know that God will do great things.
Ile njo kuvumilia.
That is to be patient.
Donc wakati tuko maombi, wakati unakuwa na maombi yako, inaomba kama una uvumilivu, omba Mungu nipatie uvumilivu.
When we're in prayer, when you have your prayer, when you don't have patience, ask God to give you patience.
Juu kama una uvumilivu maisha, na maisha hutaweza.
Because if you don't have that in life, in life you will never make it.
Jana kuko kolegi mwe alipatia $75 juu ya kuvumilia light
Yesterday, there is a colleague, they gave him a ticket of $77.
a ticket. Nani ilikuwa kama yellow.
It was yellow, but he went directly.
Mimi akaenda direct. Basi wakimpatia ticket.
They gave him a ticket.
Alikosa uvumilivu.
He lacked patience.
Wapendwa, Mungu atuwezeshe tupatie uvumilivu.
Oh, beloved, may God help us. May He give us patience.
Tukisha kuwa na hii
After having this,
vraiment hii ni kitu ya mzuri sana.
this is something that is great.
Ya pili ni upole.
The second is meekness.
Wakati unaongea na mtu unaona haiko ya mabega,
When you speak to someone and you see that the person is not of proudness,
vraiment ni mpole,
the person is very meek,
unakuwa vraiment na haja ya kukuwa pembeni yake vraiment.
and you feel like being beside the person.
Juu au contraire ya upole
The contrary of being meek is it is being rude.
ni ukosa adabu. Mungu atuwezeshe.
May God help us.
Unaona mtu iko nasema
You see, someone is speaking.
vraiment na mtu mwana mpita,
Even the person older than that person,
Vraiment anamuone kukinywa chake kiko nasema,
just on his mouth as he's speaking,
hata onesha upole, maana anaonesha mkosa adabu.
he won't show kindness, but he show proud.
Ndio kwa maana wakati tuko na ubiri,
That's why when we are preaching,
wewe anajua.
people who knows.
Nyie wote mnajua.
You all know.
Juu naomba niseme neno, hii yote mnaijua.
You know all of this.
Ndio kwa maana ninalomba nikuwe na boga ya Mungu hapa.
That's why I need to have fear of God here.
Amen.
Amen.
Ni frère mmoja alikuwa na prêcher Butembo jana.
It's the brother who was preaching in Butembo yesterday.
Alikuwa anasema nyie wote mnajua neno ya Mungu.
He was saying, all of you know the word of God.
Batumishi bako hapa, baba pasteur wote.
The pastors are here.
Sasa nikipreshe kinya kiko cha bien.
If I speak something that is not good, now you see that is not good.
Kwanza nyie mshaviona kia iko mzuri. Ninahitaji neema Mungu.
I need God's grace and kindness.
Ndio upole. Wakati uko na ile mapendo ya kupenda Mungu, uko na upole.
When you have that love of loving God, you have kindness in you.
Ni kusema kama hauna upole,
If you don't have kindness, if I don't have kindness,
kama sina upole, maombi sasa sitanisaidia.
now the prayer will help me.
Ninaenda mkomunio na Mungu wangu.
I will go into communion with my God.
Ambia Mungu, sina ile upendo yako.
I tell God, I don't have that love of yours.
Ile ya kuvumilia.
The one of being patient.
Ninavumilia mwenzangu.
To be patient to my brothers.
Sina siku kabisa siko nayo.
I don't have it in me.
Kila mtu kuna kazalikiwa kwao.
So everyone has its custom of their own.
Ufanya yeye biko ndani tu.
No matter what you can do, you have that selfishness in you.
Me cha kubitosha ndani, cha kubitosha ndani ni neno ya Mungu.
To remove that in you, it is the word of God.
Kama vyaka alikuwa anasirikaka
If your father used to be upset, or your mother, those of old,
ama mamako, bale wa zamani ni kazalikio.
it is something accustomed.
Sasa kama neno ya Mungu aingie ndani,
If the word of God doesn't enter, you'll be a Christian of outside,
utakuwa Mkristo wa nje tu. Na ile ya nje tu, ule wa nje tu, ule wa ndani tu, ndani hauokolewe.
but inside you are not saved.
Kama ndani,
If inside,
par exemple, ni bibi alikuwa anatomokea bwana.
maybe it's a woman who was talking rudely to her husband.
Vile vile kabi wakati vinaendelea tu na utabifanyaka kama hauna upendo wa Mungu.
If that keeps going, you will do it one day. If you don't have the love of God.
Kama ni bwana ndiye alikuwa anatomokea bibi,
If it is vice versa,
bitakuwa vile.
it is going to be the same.
Donc inalomba tupokee upendo wa Mungu
So we need to receive the word of God, the love of God,
ili tuweze kuvumiliana.
to be able to be patient one another.
Unamvumilia.
To be patient to one another.
Mapendo haijui wivu.
Love doesn't know jealousy.
Hivi ni vitu vyote tunapasha omba.
These are the things we have to ask.
Sipendi nijue wivu.
I don't want to know jealousy.
Ndugu yangu anabarikiwa sijue mahali gani.
Oh, my brother is blessed. I don't know in which kind.
Ama mwenye hata haiko ndugu
Or even if he or she is not a brother, goes up,
anaenda yulu. Vraiment mimi nashukuru Mungu kile niko nacho.
I will be thankful to what I have.
Mapendo hayajisifu.
Love doesn't, which verse, brother?
Hayajisifu.
Verse?
Niko tu ku 4. Niko ku ya 4.
Love does not boast.
Unaona unajisifu.
You say something good about yourself.
Vraiment watu wanasikia maneno yako hata na wakati unaposte
Even when you post
vitu ku social media wanaona ke huyu yuko anajisifu.
things on social media, people will say, this person is glorifying herself.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Asi hayajui wivu, hayajivuni.
He said, love doesn't boast.
Mungu atuwezeshe mikamatio yetu.
Oh, may God help us to our thinking.
Mungu wakati anatuona anajione ndani yetu.
When God sees us, may he see himself in us.
Asi hayakosi kuwa na adabu.
Yeah, it says love is not arrogant.
Unasikia?
You see?
Iko ya adabu.
And they have self-control.
Ya adabu vraiment. Iko polite, iko vraiment iko ya adabu, ni mtu vraiment unaona.
They are polite. You see, it's a person you see.
Wow. Unasema wow.
You say, wow.
Donc Mungu atusaidie sana.
Hey, may God help us.
Mungu ajioneshe ndani yetu. Sio tu njoo nasema acha wengine waseme wao.
May God show himself in us. Let other people, you don't have to say anything, but other people.
Huyu ni baseme huyu ni mama mzuri, huyu ni baba ni mzuri, huyu ni mtoto mzuri.
Oh, look how this person is great.
Mungu atusaidie.
Oh, may God help us.
Hakuwa na adabu, hayatafuti maneno yake.
They don't bear their own things.
Unasikia, hatupashi tafuta maneno yetu.
We don't have to look for our own words, even if it's my right.
Hata ni droit yangu. Muhali yote.
In all kind.
Hali wapendwa, hali yote.
All kind.
Tukufe. Mungu atusaidie tukufe kusie wenyewe.
May we die to ourselves.
Juu kama hatu ya kufa, ule wa ndani,
Because if we don't die, the person from inside,
ile nature ya ndani kama ya kufa,
the nature from inside, if it doesn't die,
ungalo ta act the same you are.
you will still act the same.
Hata ukuwe na maimvi.
Even though you have white hair.
Nilikuwa nasikia mtumishi wa Mungu Mlongo alikuwa anabarikia mariage.
Brother Mulongoi was blessing a wedding.
Asa hapa bajene wakati wanaoana,
That this young man, when they marry each other,
alikuwa na kemea juu ase kuko pepo yenye vraiment bajene wanaoana bako na achana sana.
he was rebuking a demon of separation for new couples.
Ba new couple. Aba wakuona ba mupya.
These new couples, that they are separating very much.
Sema kuna achana sana. Anasema Roho Mtakatifu
He said, the Holy Spirit,
haiko imvi.
it is not white hair.
Donc imvi akisema unaona imvi zeni niko nazo.
He said, you see this, my white hair?
Msiwaze sasa njoo nani hekima ile yote.
Don't think that this is wisdom.
Me na mwenye ni jeune,
But even someone who is
Roho Mtakatifu kwa ndani yake
young, Holy Spirit in him, will act like an old man.
ataajiri kama mzee. Mungu atuwezeshe.
May God make us able.
Okay. Naomba tupate nguvu kabisa ya kuweza kuishi neno yake.
We need to have that power to live His word.
Mapendo hayakasiriki mbio.
Love doesn't upset easily.
Sisi tu ni kwa nyumba makuple.
Usually couples' life,
Ama tu mafamilia ya watoto.
or the families, kids.
Usisirikasirike mbio mbio.
Don't be upset easily. Don't be upset easily.
Ile njo usiende tena kuona kuverify ku ChatGPT.
Don't even go to verify on ChatGPT.
Wewe uende hapa. Jua ni uko na sirika.
Just go here. Why are you upset?
Wewe ndo ambie Mungu.
Go tell God.
Mungu balituhubiri juu ya communion na weye.
God. They preached us the communion about you.
Na mimi napenda niingie mwa ile kwenye ndakuwa niko.
I want to go there where I will be.
Nikwe mkomunio. Kukazi kwa tukienda mwesu naomba nasikia wao binaenda.
At work, when you go use the toilet, you pray.
So hakuna kukasirika mbio mbio. Mungu atuwezeshe.
So there is no way of getting upset easily. May God make us able.
Ule naye ni vieyo.
Because that is an old man also.
Sie wote tunapasha mulilia Mungu
All of us, we have to cry unto God
atuondoe kama kukasirika kuko ndani yetu mbio mbio.
to remove that upsetness in us.
Kama mwenzako anakufanyia kitu tu haiko techa matata,
If your brother does something to you, it is not even heavy.
direct mtu anakasirika.
Immediately the person gets upset.
Sasa na mwe mnaambia Mungu akikuya pale pale,
Now tell me, if God would have come at that time, may God make us able.
Mungu atuwezeshe. Ndio mapendo ya Mungu asiaikasirike mbio.
That is love. It doesn't upset easily.
Mea ya shetani ni mbio mbio.
But the love of Satan is very
Mbio mbio.
quickly.
Asi mapendo hayahesabu mabaya.
Love doesn't count badness.
Frère, vibaya nilivifanya jana.
I did bad yesterday.
Sasa jua nini uko navikumbuka?
Why are you remembering that?
Usinikumbushe vya jana.
Don't make me remember things of yesterday.
Kuko sana mimi nilipita tu pembeni.
Maybe I went astray.
Lakini magharibi nilimwombea, niomba Mungu nisamehe.
But evening time I said, God forgive me.
Akitufanya attention sasa.
But we need to pay attention.
Wakati tunakoseana
When we wrong one another, we need to ask
inalomba tuombane huruma.
Amen.
forgiveness to each other.
Acha tuende hapa, acha tumalize kwanza inani. Ase mapendo hahesabu mabaya.
Love doesn't count bad things.
Hautahesabu yeye alikufanyizia.
You won't count things they did for you.
Hata kama hakulomba msamaha, wewe msamehe.
Even if the person didn't ask for forgiveness, you forgive.
Amen. Ile ni vita.
That is a fight.
Utaviona munjia.
You will see that in the way.
Kuwa nguvu.
Be strong.
Amen.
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 Shetani iko na anajua kitu aenda kanisa.
Satan knows that we went to church.
Atatuma test.
Will send a test.
Na hata ishinda Mungu anasema unjo mfalme wangu namwandalia.
The one who will overcome the test, God says, this is whom I'm preparing my kingdom.
Inaomba test zifike.
The tests have to arrive.
Inaomba kama Mungu ni mwema.
God is good.
Amen. Asa yafurahi kwa uzalimu.
Verse 6.
6. Ayafurahi kwa uzalimu. Ndio ayafurahi yake vitu vya mubaya.
He doesn't rejoice at wrongdoing,
Lakini anafurahi pamoja na kweli.
but rejoices with the truth.
Yanaamini maneno yote.
Love bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things.
Yanaamini maneno yote. Yanatumaini maneno yote. Yanavumilia maneno yote. Donc wakati kwa Mkristo unapaswa weza kuishi neno.
When you're a Christian, you need to
Unavumilia maneno yote.
comprehend how to live this world.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Aya, Mungu atuwezeshe.
May God make us able.
Unajua divorce ya leo iko hai.
You know, divorce of nowadays, because people, they don't be patient to one another.
Ni juu watu hawavumiliani. Ndio kwa maana tunapasha tupa maua
That's why we have to throw flowers
kwa watu wenyewe walikuwa mndoa sana zaidi.
to people who long in their marriage.
Juu haiko fasile wapendwa.
Because it's not easy.
Bali vumiliani.
They had to be patient to one another.
Me unaona couple kabisa jeune wanaachana.
But you see young couples, they divorce
Juu shetani aliingia.
because Satan entered.
Me kama mumwa shetani anamwingilia,
But if one, the devil enters,
mwingine anasema no, huyu na juu.
another one said, I know.
Hata kiseme haya menda nyamanza tu.
Even if he says whatever, I will stay quiet.
Kumbe nilikuwa nafahamu makosa kumbe.
Oh, was I doing something wrong?
Mungu atusaidie.
Oh, may God help us.
Njoo kwa maana wakati kumo roho ya maombi,
That's why when you're in spirit of prayer,
hata ukitembelea fasi,
even though you visit a place,
ukitembelea nani marafiki,
you visit friends,
unakutana bako nagombana kani couple,
now they are fighting if it's a couple.
usiseme kitu, banapitia nao wengine.
Don't say a word. They are passing through a lot.
Ile njo vita yao.
That is their fight.
Ni kusema kila mtu iko na vita yake.
It means everyone has a fight.
Nibaelezea ginzi ule frame alikuwa anaombaka busiku yote.
I told you about the brother who used to pray all night.
Hakukuwa naombaka, hakukuwa naombaka.
He used not to pray.
Njo kwa maana wapendwa, na sisi tunapaswa kuwa watu wa maombi.
That's why we have to be people of prayers.
Acha nikimbie mbio mbio.
Let me run.
Act 7:59.
Acts 7:59.
Naomba kabisa nifikishe mbali leo kabisa.
I have to go far today.
7:59.
7:59.
Wakapiga Stefano.
Acts 7:59.
Yeah.
No, it ends to 40.
Act Matendo ya Mitume sura 7
Oh, okay.
59.
Okay, good.
Wakapiga Stefano kwa mawe, naye aliomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu.
As they were stoning Stephen, he called out, Lord Jesus, receive my spirit.
Akapiga magoti akalia kwa sauti kubwa, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akikwisha kusema maneno haya akalala. Amen.
And falling to his knees, he cried out with a loud voice, Lord, do not hold this sin against them. And when he had said this, he fell asleep. Amen.
Unaona Stefano?
You see Stephen,
Bali wanampiga vraiment majiwe.
they were stoning him stones.
Mungu atusaidie sana.
Oh, may God help.
Nimeona upendo wa Mungu ulikuwa ndani yake.
But look the love of God in him.
Ase usiwasamee, usiwahesabie.
He said, do not count.
Kani mwingine atezi kwa nasema Mungu waue kabisa.
If it's another one, may say, God, kill them all.
Alikuwa na upendo wa Mungu.
He had the love of God in him.
Inaomba tufikie hii.
We have to reach this point.
Amen. Luke 1 Luke 11.
Luka kipande ya kwanza 11.
Tuko nazungumzia juu ya maombi, kuongea na Mungu.
Looking about communion with God in prayer.
Maombi ni ushirika na Mungu.
Prayer is communion with God.
Luke 11 11 3.
Mtasoma ile yote ni ya mingi sana.
You read all of this, it's a lot.
Mtasoma tena yote ni juu ya maombi.
And read 11, it's about prayer.
Me navuka ku 3 jours nisiwakamate muda sana.
I'm jumping to 3 for the sake of time.
Utupe kila siku chakula chetu kinachofaa.
Amen.
Utusamee zambi zetu, sababu sisi vile vile tunasamehe kila mtu mwenye deni kwetu.
Luke 13:3.
Yeah. 11. Donc,
And behold, oh no, it's,
njo vile ile Luke 11 verse 3.
oh, okay. So you said Luke 13. Okay. Give us each day our daily bread, and forgive us our sins. For ourselves we forgive everyone who is indebted to us.
Donc jogi tunapasha omba wapendwa,
That's how we have to pray, beloved.
wakati uko mwa ile communion ya naye
When you are in that communion with Him, you have to pray like that.
vraiment unapasha omba vile. John 4:21. John 4:21.
Yohane 4:21 au 21.
Ye mtakuwa mnaandika utatafsiri.
You will be writing, you'll be translating, brother.
Yesu akamwambia mwanamke,
Jesus said to the woman, believe me, the hour is coming
unisadiki, saa inakuja wakati hamtaabudu Baba katika kilima hiki
where you won't worship the Father in this mountain
wala katika Yerusalema.
or in Jerusalem.
Saa inakuja, ninyi mnaabudu ambacho hamjui, sisi tunaabudu che tunajua.
You worship what you don't know, but we worship what we know.
23. Lakini saa inakuja
23. But the hour is coming,
imekuwa hata sasa, wakati waabudu wa kweli
and it is now, when the true worshipers will worship Father in the spirit and truth.
watamwabudu Baba katika roho na kweli. Amina. Mungu anatafuta sema watu ba hivi.
God wants people like this.
Unaabudu Mungu katika roho na kweli.
You worship God in a true spirit.
Acha nisome mwa hii brochure kidogo.
Let me read in this brochure a little.
La prière.
The prayer.
Haina page, ni la prière tu.
It doesn't have a page, it's prayer only.
La prière est l'unique moyen d'entrer en relation avec son Dieu.
Maombi ni namna pekee ya kuingia muushirika na Mungu wako.
C'est par ce moyen que les croyants arrivent à une communion personnelle avec leur Père céleste
Ni mwa ile njia watu wanafikia muushirika na Baba yao wa mbinguni.
pour lui rendre hommage,
Juu amutolee zakfu,
lui apporter la louange
kumuletea mashukrani ambaye inamstahili
qui lui est due et lui demander son secours dans tous les besoins.
na kumuomba wasaidie mkila namna.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Twende ku 9:7.
Let's go to 9.
Hii page ya 9:7. 9:7, ok. Oui. Nous voulons prendre en considération ces dernières paroles concernant la prière.
Tunapenda tuchukue hii kitu ya mwisho kuhusu maombi.
Nous voyons qu'effectivement, ce n'est pas uniquement dans un lieu particulier,
Tunaona ya kwamba haiko nafasi ambayo imetolewa
là où le disciple se rassemble,
ambapo wanafunzi wanakusanyika, ambamo tunapashwa omba,
que nous devons prier. Mais en tout lieu
lakini kila mahali
et dans n'importe quelle circonstance
na haijalishi mukila hali ya maisha,
de la vie, banaonesha da Acte 16:25.
wanaonesha, they show in Acts 16:25
Pale kwa Paulo alikuwa anaomba wako naimba.
where Paul was praying and they were singing.
Ni kusema haikukuomba tu mshambre.
That is to say, it is not to pray only in the room.
Unaona hapa ase banatuambia
Here they tell us,
nous voyons Effectivement ce n'est pas uniquement dans un lieu particulier
Tunaona ya kwamba haiko nafasi tu ya kipekee
là où les disciples se rassemblent hapa
ambapo wanafunzi wanakusanyika here, ambamo tunapashwa omba.
que nous devons prier. No, hatupashi ombea tu hapa, no.
We can only pray here.
Hatuwezi. Mais en tout lieu
Lakini kila fasi
et dans n'importe quelle circonstance de la vie,
na haijalishi mu kila hali ya maisha,
donc kila hali ya maisha kwa unajikuta
in all circumstances of life,
unakominie na Baba.
where you find yourself, you commune with the Father.
Hatuko kwa agano la kale
We are not in the Old Testament
kwenye wakati ulifaa zambi inaomba
where once you sin, you have to sacrifice something or an animal for you to be washed your sins.
utoe maanimali fulani juu zambi zitoke kwako, unazibebea priest. No, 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 haiko vile.
You take those to the priest. No, it is not like that.
Mungu atusaidie sana.
May God help us so much.
Meme hiyo agano wewe kote kwenye kutezi ongea na Bwana,
Wherever you are, you can speak to God.
na utakutana ke kuko matentation, kuko ma bibi na achana, hatutamkabilia.
You will see that there are temptation, things that forbids us to approach to Him.
Hey, sasa kama uko na kisirani muroho,
But if you have angriness in your heart,
itaacha utamkaribia bien.
that will provoke you not to approach Him in a good manner.
Na mhubiri hawezi enda ubiri na iko na rankini.
Even a preacher cannot go to preach when he has something at heart.
Juu wakati mtu anahubiri na iko na kitu kuroho,
Because when you preach having something at heart,
na Mungu ataona atakuwa iko nacheka tu.
God will be laughing at you.
Ndio kwa maana tunapaswa jiexaminer.
That's why we need to examine ourselves.
Ni vita wapendwa.
It is a fight, beloved.
Tunaishi ile upendo inasema
We live that says,
vraiment inavumilia maneno yote.
that one that says love bears all things.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Tukisoma hapa juu ya msamaha hapa ku Luke 6,
Luka sita.
Luke 6.
Luka sita.
Je pense que tuko na vikamata bien.
I think we are catching them.
Ya, inaomba kukamata kama usitoke hapa bila kitu.
Try to catch, that way you live over here with it.
Sisi wote Mungu yuko anatufundisha.
We are all being taught by God.
Amen. 6 27 na 28.
6. 28, 7, 28.
Luke 6 27 28.
Luka 6, 27, 28.
Lakini ninawaambia ninyi
But I say to you
mnaosikia, pendeni adui zenu, muwatendee mema wale ambao wanawachukia ninyi.
who hear, love your enemies, do good to those who hate you.
Amen.
Amen.
Muwabariki wale ambao wanawalaani
Bless those who curse you.
ninyi, muombee wenye kufanya jeuri kwenu.
Bless those who abuse you.
Nasikia abuse
Nasikia kufanya jeuri.
hapa Amerika, hata masheria za hapa zinakatala usiabuse mtu,
Here in America, it is against for you to abuse someone.
na Mungu anasema tutii ba authority.
And God says we have to obey authorities.
Sasa kama hauheshimie ba authority na mu nyumba wako uta abuse, uta abuse bibi ama bwana,
So if you don't obey them, even in your work life, you will abuse. You abuse your wife or your husband,
watoto, okay, haiko bien.
kids, or it's not good.
Na tunapaswa jua nchi yetu kwa ndani.
We need to know the country we live in.
Unaona Mkongo, mwingine maishi babwana batezi piga babibi
You see, in Congo or in other countries, men can beat their wives, and wives, they will remain silent.
na bibi hawatasema. Lakini hapa ni sheria usipige bibi.
But here, it is the law to not beat your wife.
Lakini sheria ya Mungu sasa ni aye
But what does the law of God say?
yenye iko duniani mzima.
In the whole world, love your wife
Penda bibi yako na bibi naye aheshimie.
and the woman to be submissive.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Sasa ile nyimbo inaendelea kusema yeye nilisikie.
Now that song kept saying,
Anaenda mkanisa
he goes to church,
me anakatala heshimia bwana yake.
But he refuses to obey her husband at home.
Kunyumba. Je, ni aye si ni kikwazo?
What is that? Is that a scandal?
Mais je pense que na bibi Mkristo
But a believer wife
anapasha heshimia kabisa.
has to obey.
Na bwana Mkristo anapasha heshimia.
And a man who is a Christian has to obey too.
Bwana Mkristo anapasha penda.
A man who is a Christian has to love.
Penda kabisa.
You love.
Nayo ni test.
To love, it's a test.
Na kutii ni test.
Even obedience is a test.
Mungu anaona, Mungu anaona.
God sees that.
Ya, juu kama hatuitii, hatupendi neno la Mungu.
If we don't do that, we don't like the word of God.
Juu Mungu anasema kama unanipenda,
Because God says, if you love me, you will hearken to my law.
mutatii sheria yangu. Na pale sasa wakati tunampenda, wakati tunaenda muomba,
So if we love him, when we go to pray to him,
kote kwenye huko njoo atakusikia.
wherever you are, he can listen to you.
Mimi akiona sasa hautii neno la Mungu,
But if he sees that you don't obey the word of God,
koma atakujibia.
how is he going to answer you?
Twende mu John quick a little bit.
Let's go in John.
Tuone kama Mungu hawezi jibia benye zambi.
Let's see how God cannot answer those sinners, the sinners.
Amen. Mungu atusaidie sana.
May God help us.
John 9,
Yona,
John Evangel, Yohane 9 mstari wa 31.
Yohana Kenda, Verse 35, verse 31.
Yohana 9:31.
John 9:31.
Tunajua Mungu hasikii wenye zambi. Lakini kama mtu akiabudu Mungu na kufanya mapenzi yake, huyu anamsikia.
We know that God does not listen to sinners, but if anyone is a worshiper of God and does his will, God listens to him.
Unaona, huyu hapendi bibi yake,
You see? So this person doesn't love his wife.
anaenda omba tena Mungu.
He goes again to pray God.
Na tunajua kuko maombi yenye kuba couple yenye Mungu hawezi.
And we know that there are prayers for those who are in marriage God cannot even listen to.
Mungu atuwezeshe sana.
May God make us able.
Acha kama akosi ndapaona, twende ku 1 Peter 3
Maybe I will find that area. Let's go to 1 Peter chapter 3, where he says,
pale kwa anasema sipatayarisha me na
I did not,
ni pale kwenye Mungu anasema
it's where God says, because prayer,
juu maombi maombi haijiriwe juu ya nini? Juu wanaume hawajui kuishi na wanawake na hekima.
I think it's 1 Peter.
First Peter, it's okay.
Okay.
Even First Peter me mutezi tutezi tu iko maandiko ya Mungu. Donc Mungu atusaidie tuweze kuishi maandiko.
God help us to live the scriptures.
Amen.
Amen.
Juu Biblia inatuambia
Because the Bible says,
dumu na mke wako
stay with your wife by wisdom.
kwa hekima. Amen.
Amen.
Mkimupa heshima,
Giving respect to her, honor to her.
honor, honor. Amen. Juu kama haiko vile maombi haitasikilika.
Because if that is not the case, the prayer will not be heard.
Imagine mfrère anaenda omba,
Imagine the brother goes to pray,
maybe bibi yake anasirika
but the wife is upset or the wife is crying.
ama bibi yake iko nalia. Eske mnaambie kweli Mungu atajibia kweli?
Tell me, is God going to answer?
Hapana kabisa, hatajibia.
No, he's not.
Mungu atuwezeshe. Njoo kwa maana maombi mingi haijibiliwe juu ya hili.
May God help us. That's why many prayers doesn't get answered because of that.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Donc tunapaswa jua jinsi ya kumkaribia Mungu.
We have to know how to approach God.
Amen.
Amen.
Twende hapa ku Luke 17:3.
Let's Luke 17:3.
Tuko nasoma maandiko juu njoo neno wa Mungu.
We are reading the scripture because that is the word of God.
Ile njoo iko natujije.
That is the one that is judging us.
Iko natuonesha kila mtu atakamata msimamo.
Everyone will take the stand.
Ndakamata msimamo nawe msimamo, basi na kunyakuliwa itabebaka bale tube balishi neno.
I will take a stand, and you a stand, and the rapture will take those who did put the word of God in practice.
Amen. Luke 17:3-4.
Okay. Luka 17:3-4.
Amen.
Amen.
Unasikia wakati uko naomba kote kwenye huko
You see, wherever you were,
unapasha jichunguza bien.
you have to pay attention to yourself.
Juko unaongea na Mungu mwana kuona maisha yako yote.
Because you are speaking to God who knows your life.
Ya, anakuona unaenda wapi?
He knows where you're going.
Unachat na wanani?
Who are you chatting to?
Unasema na wanani? Donc yeye anakujua bien.
Who are you talking to? He knows you well.
So tusikie bien anatuambia.
Let's see what he says.
17:3.
17:3.
Mjiangalie kama ndugu yako akikosa umkemee.
Pay attention to yourself. If your brother sins, rebuke him.
Ukisema ndugu yako akikosea,
If your brother sins against you, go tell him, hey, you wronged me.
uende vraiment mwambie umenikosea. Me usimwambie umenikosea kabisa.
But don't say, hey, you wronged me.
No, ila unaomba kuwa na upole.
You need to have kindness.
Adabu unamwambia kuya
You tell him in kind, politely, hey, you wronged me.
umenikosea. Ana kama akitubu
And if he repents, forgive him.
msamee. Juu umeenda mwambie umenikosea.
Because you went to tell him, hey, you wronged me.
Mungu atuwezeshe.
May God make us able.
Na akikukosea mara 7 katika siku moja,
And if he sins against you 7 times in a day,
na mara 7 katika siku moja anarudi kwako akisema
and turns to you 7 times saying,
ninatubu, Mungu anasema umsamehe.
I repent, God says you must forgive.
Ndio akimwambia mitume
Now the apostle says,
utuongeze imani.
oh, increase our faith.
Na Mungu anasema kama mkiwa tuna kaimani kadogo,
And God says, if you can have just a small faith,
mtaambia ile mlima toka pale inaenda kule.
you will tell that mountain, hey, move from there and go there.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Amen.
Amen.
Matthew 5
Mathayo 5,
44 up to 45.
Mathayo 5,
44
44 mpaka 45.
up to 45. Lakini mimi ninawaambia ninyi, pendeni adui zenu, muwabariki wenye kuwalaani
But I say to you, love your enemies, bless those who curse you,
ninyi, muwatendee mema wenye kuwachukia ninyi, muombee wenye kuwadharau na kuwatesa.
do good to those who hate you, and pray for those who persecute you. Who persecute you.
Nikusema unapasha kuwa mwa ile maombi na kuomba na unasema Mungu kumbuke na wala anatesa, umkumbuke.
You have to pray for the one who persecutes you. Oh Lord, remember.
Umwitie na Mungu atesi kwa anamtia pale tu juu ya wewe kumkamilisha tu.
Maybe God can put that person there to make you being perfect.
Mupate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, sababu yeye anaangazia jua la waovu na wema.
So that you may be the sons of the Almighty God. Because of this, a rain to good and bad.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Tumalizie hapa kula colère.
Let's finish here to anger.
Hapa ku ingine tutaziendelesha kesho Mungu akipenda.
We may talk about the rest tomorrow, God willing.
Hapa ku la colère. James 1:19-20.
Hey, Yakobo 1, 19, 20.
James
Yakobo.
chapter 1 19-20. Basi mnajua ndugu zangu
Know this, my beloved brothers, my beloved brothers,
wapenzi, kila mtu awe mwepesi wa kusikia.
let everyone be quick to hear.
Naona tentation ziteziacha inaomba tukue mu presence ya Mungu.
You see temptation. That's why we have to be in the presence of God.
Inaomba hizi ma tentation wakati zinafika ukwe unashimama.
These temptations, when they arrive, for you to be stand for.
Ase ukwe mwepesi kwa kusikia.
That be slow to speak, To hear, to speak.
Everywhere, kote kwenye huko
Wherever you are,
ukuwe mwepesi kwa kusikia,
be slow to speak.
lakini mwepesi kwa kusema.
Be slow to speak, but slow to anger.
And be slow also to hear. Amen. Wala kukasirika. 20, kwa maana hasira ya watu haitendi haki ya Mungu.
For the anger of man does not produce the righteousness of God.
Tunasikia kwamba hasira vraiment ya mtu haitendei haki ya Mungu.
Amen. So we hear that the anger of a man doesn't do the righteous things of God.
Mungu atuwezeshe,
May God make us able.
atupatie maisha ya upendo
May He give us the life of love,
ya vraiment ya maombi kabisa inamina ndani.
of prayerful from inside.
Nilisikiaka se mtu mmoja alikuwa na kasirani.
I heard that there was someone who was in anger.
Se kama bofisi yake alikuwa anatesa mtoto wake fi.
His in-laws was being persecuted.
Alikuwa anatesa mtoto wake mwenye aliuaka. Donc mtoto binti anaenda olewa.
A girl went to marriage.
Sasa baba yake kama aliendaka kule
Her father left to see her.
akikutana iko na donc nani binti aliendaka kwa baba yake.
The girl went to see his father.
Anamuonesha ginzi vyote biko.
She showed him everything, how everything is.
Sasa na ule kiana naye kama alienda chongea kwao naye.
Now, if the guy also went to accuse to his parents,
Kama balikutaniaka wapi na ule babake na ule msika,
unsure where they met with the father of that girl,
alimupikaka mpaka kukufa
now he beats the young man until the point of death because of anger.
juu ya kisirani. Mungu atusaidie.
May God help us.
Donc inaomba tukue tujue jinsi ya kuwa wepesi.
So we need to know how to be slow.
Kisirani sikwenda ndani, c'est vrai itezi kuwa Mungu anatuonesha ke
It may be there, but God shows us
vraiment jua isi toke
the sun may not go to sleep,
na ungali nasirika.
you still being angry.
Acha nisome tu brochure mbio mbio na tutafunga.
Let me read this brochure and we shall close.
L'état est proche.
The time is at hand.
Njo ya mtumishi wa Mungu Frank
It is for Brother Frank.
ya alihubiriaka.
He preached.
Le souffle même de notre âme est maintenu par la prière,
Hata hii pumuzi ya nafsi yetu inashikiliwa na maombi.
inspirée par l'Esprit.
Nayo inapuliziwa na Roho.
Si des personnes ou une assemblée négligent la vie de la prière,
Kama watu au kusanyiko wanapuuzi maisha ya maombi,
ils sont coupés de la présence même de Dieu.
wanakatwa hata muwepo ya Mungu.
Frère, unakatwa kabisa.
You are cut.
Unaomba maombi yaende.
You pray, but prayer doesn't go.
Elles se trouveront bientôt dans un état de tiédeur
And na watajikuta muhali ya baridi
et d'indifférence compassée.
na vitu visiokuwa vya kawaida.
Nous garderons peut-être les formes extérieures
Tutachunga labda ile kuonekana ya nje ya utawa,
de la piété, mais en réalité, nous nous serons coupés de la ligne de vie
lakini kwa kweli tutakuwa tumekatwa mwa ile mstari ya maisha iliyokuwa ikituweka mu ushirika na Mungu.
qui nous met en connexion avec Dieu. Frère Branham disait,
Ndugu Branham alikuwa akisema,
vous pouvez chanter trop, oh là là, vous pouvez parler trop, vous pouvez crier trop,
unaweza imba sana, unaweza sema sana, unaweza lalamika sana,
mais vous ne pouvez pas jamais prier trop.
lakini hawezi omba sana.
Il se criait.
Walikuwa wakilalamika,
Où sont ces réunions de prière qui duraient toute la nuit?
oh, ile mikusanyiko yenye ilikuwa nafanya usiku yote iko wapi?
Si le Seigneur, le Fils de Dieu, priait avec ferveur
Kama Mungu akiwa mwana wa Mungu alikuwa anaomba bila kukoma wakati alikuwa mumwili,
lorsqu'il était dans la chair, combien plus nous devrions nous chercher la face de Dieu?
Mara ngapi sisi tulipashwa kutafuta uso wa Mungu
et apporter nos manquements, nos besoins.
na tunaleta makosa, mahitaji yetu.
Namna gani unamletea vile vyote, unamwambia Mungu niko wa kisirani,
You bring all these, oh Lord,
Mungu niko hivi, niko selfish, ninajipenda, sipendi mwingine, ninapenda mwingine ateseke,
I'm like this. I'm selfish. I love myself. I don't love my neighbor. I love to see another one suffer.
siko napenda nitii bazazi Seigneur.
I don't want to obey my parents, Lord.
Orke Mungu anajua kwamba huyu binti ama huyu kijana kitii mzazi,
Because God knows this young man or this young girl, if he or she obey his parents, parents will be happy.
bazazi wanafurahiaka. Mungu anajua kena ni mibaraka.
God knows these are blessings.
Sasa kama unamubebea
If you see, you take that to him.
Mungu, siheshimie kukazi,
God, I'm not obedient at work.
siheshimie bakubwa wangu kukazi, kumasomo vraiment teacher sipendeni simupendake ule,
At school, I don't love that teacher.
sipende ule mwanafunzi.
I don't love to see that student.
O Mungu we, unamubebea.
Oh God. You take that to him.
Ase la prière est la communion personnelle avec Dieu.
Eti maombi ni ushirika ya kipekee na Mungu.
Banakutia sasa mbele ya Mungu wewe naye.
So they take you before God himself.
Namna gani tutaweza kushukuru?
How to be thankful.
Lorsque en toute humilité
Wakati munyenyekevu wote,
unajinyenyekeza.
you humiliate yourself.
Sasa kwenye utajinyenyekeza,
So at the point of humiliating yourself,
kwa mtu utaenda ogopa mtu mwenye aliumbwa kufanana na wewe.
how are you going to be afraid of another people who's same kind as you?
Juu unatoka kwa Mungu na nguvu.
Because you are coming from God with power.
Alala, ase mtu mwana anatoka mpriera na kuwa na nguvu.
That someone coming from prayer has power.
Kuko kwa Kenya sikiaka.
There's something I heard.
Ni mahali kwa mpriere.
Someone was in prayer.
Sijui kama walimtumia foto kwa telefoni.
They sent him a picture on his phone.
Ni amubaki sasa Yesu Kristo toka mpepo.
Oh, and he says, in Jesus Christ.
Donc unaona ni mtu mahali kwa mpriere apendi vitu yenyewe.
You see, he was in prayer. He doesn't want things.
Et dans un esprit de supplication, nous nous mettons devant lui, dans le secret de notre chambre.
Muro ya kumbembeleza, tunajiweka mbele yake musiri ya chumba chetu.
Okay. Tutaweza soma ingine kesho kama anapenda.
May read tomorrow, God willing.
Donc conclusion,
To end,
maombi ni ushirika na Mungu.
prayer, it is communion with God.
Mungu wetu mwali tuumba.
God who created us.
Kuko wewe wako na ushirika na Trump, wakati Trump batasema atenda onana nao wanasikia bien.
There are those who like to communion with Trump, but prayer, it is communion with God.
Me maombi ni ushirika na Mungu. Kama watu wangelijua kama Mungu yuko hapa,
If people knew that God is here, there would come many.
wangelikuwa ba mingi. Me kama president wanasema Trump atakuwa hapa.
If they say, okay, Trump will be here,
Utakutana yeye, sijui kama itakuwa hai.
you will see, oh, I don't know how could that be?
Ni mwanadamu.
He's a man.
Me Mungu yuko hapa, watu hawajali.
But God is here. People doesn't care.
Basi ni siri Mungu alificha.
It is a mystery God hid.
Donc Mungu atupatie maisha ya maombi.
May God give us the life of prayer.
Kwenye unaenda Mungu akupatie. Hapa hii maombi
This prayer
hapa juu tuko na kanisa mbo.
here, because we have church,
Hawezi ombea hapa kameme.
you can't pray over here.
Juu hapa hii tunapangisha na watu wanaitumikisha.
Because here we are renting and other people use this.
Me nyumbani uko na shamba,
But at home, you have a room.
unaomba, hakuna isikize mbele ya Mungu.
You pray. There is no excuse before God.
Utezi veye,
You can fast.
unaveye usiku overnight ama mchana,
You can fast at night. Or you can fast during the day.
unakesha, unati na utasikia Mungu anashuka.
You fast. And you will feel God descend.
Na kama shetani alikuwa anakutafuta atakukosa.
If the devil was looking for you, will fail.
Mungu atubariki.
God bless us.
Mungu atupatie ile maisha ya maombi.
God give us that life of prayer.
Kwa sababu maombi wa mengi hawatakuwa natiwa muhuri juu ya ile maombi.
Because prayer,
Kukosa maombi.
many will not be sealed because of lackness of prayer.
Bako na ile tu ya maisha ya nje ya bien, me habana maombi.
They only have that life of outside, but they don't have prayer.
Basi tuwaombe kisha tunamaliza na ombi
Let's pray. Then I will finish with prayer.
ili Mungu atuwezeshe hii neno tumeanza sikia
For God to make us able For this word we just heard.
Kote kwenye tutapatikana,
Everywhere we find ourselves, may we be in the
tukue mu esprit ya maombi.
Amen.
spirit of prayer.
Uko mkazi mwana muta na kutesa,
You are at work, someone is bothering you.
uko mbarabara, uko natembeza mtu unaona na kujaribia,
You are in the road, someone is tempting you.
vraiment ukuwe na esprit ya maombi kote.
Have the spirit of prayer.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutaomba sisi wote.
Let's pray, all of us.
Merci Seigneur,
Baba,
usikie nafurahi,
ona wengine
unipe,
toshe yenye ndani ya maisha.
uniwezeshe, unisaidie, unipatie nguvu ya kuweza kuishi maisha uniwezeshe,
Niwezeshe Seigneur, niishi mahali ya kupendeza, nisikuwe na kwa ajili
mimi niishi Baba
niwezeshe, unipatie
na ule uniwezeshe kazi njia kote kote kote
ule utu wa kale ndani yangu, niue na wewe uzindike tena ndani ya Baba, uniingie roho safi yenye
ifanyike maisha siku nipatie maisha siku yangu ya
unipe salama roho yangu Seigneur, nisaidie sana kusema kufunga ndani yangu,
niwezeshe, unisaidie, nipatie nguvu, jaza nikupende kwa nguvu zangu zote, hali yangu yote nikupende.
nipatie moto mwingine, niwezeshe, nisaidie mapendo
Merci. Merci kwa Dieu.
Oh, Seigneur,
Bariki, protege kote kwenye
kufuana na Baba, unipatie nikuwe kufuana na Mtakatifu
siku nafurahi, unipe
Mtakatifu, tusaidie Seigneur, nikuwe na kwako
Baba,
nikuwe na kila kitu, nisikuwe na nia mimi nikuelezea, nipatie nikuwe mwepesi kusema, nikuwe mwepesi kusikia, lakini nikuwe nisikie kusema, Seigneur, nisaidie takasa
Tunakushukuru Seigneur kwa uko mwema.
We are thankful to you, Lord, because you are good.
Wakati tunamaliza tunasema asante.
We just ended, we say thank you.
Amen.
Ulikuwa nasi na uliongoza vyote kwa sifa na utukufu wako.
You were with us. You conducted everything for your own glory.
Amen.
Bariki nafsi za hizi zilisikia
Bless the souls who heard.
Amen.
na ushushe neno ndani ya nafsi,
And Father, descend this word into the soul.
isibakie mkichwa.
May it not remain in the head.
Mwimbaji aliimbaka,
The artist sung,
nikupatie nini juu furahi?
what can I give you to be happy?
Nikikupatia bibi yangu uko navyo, nikikupa bibi yangu uko navyo,
If I give you what belongs to me, belongs to you.
nikikupatia bibi yangu
If I give you my wife,
vraiment ile haitakutosheleza.
that will not be sufficient to you.
Nikikupatia mali yangu yote ile haitakutosheleza.
If I give you my all belongings, will not be sufficient.
Sasa mwimbaji anaendelea akisema,
But this artist went far and said,
nitajitoa mimi mwenyewe
I will give myself to you for you to be
kwako ili na ufurahi.
Amen.
happy.
Seigneur, utuwezeshe
Lord, make us able
Amen.
tujisarenda sie wote kwako,
to surrender ourselves to you.
Amen.
tujitoe vraiment utu wetu wote.
May we sacrifice all our being.
Basi Seigneur, che tunalomba sai
Oh Lord, what we ask now, the old man,
ule vieil homme, ule mtu wa zamani
the old person
mwana tuletea matabia yote ya mubaya,
that brings all these bad behaviors.
Baba Tuweke ndani yetu.
Father, may he or she, may he disappear in us.
Amen.
Vraiment wakati tu tunaishi maisha ya Kikristo,
Because when we live a Christian life, may we
tusikie tunaifurahia.
Amen.
be joyful to that.
Wakati tunataka hapa, wakati tunafika kunyumba, tuende na tuone icheua.
As we want to dismiss, when we arrive at home, may we meditate about it.
Amen.
Tusitoke mwa hii,
May we get out of this
tusitoke mwa hivi tena tuende tusikie vingine vile vitatuchafula.
and go listen to other things that will defile us.
Oh Baba, tutakase.
Oh Father, may you
Amen.
Na acha tuishi neno, tuwe na maisha ya maombi katika maisha.
please make us clean. Let us live this word,
Amen.
having the prayer life in our life,
Amen.
Kwa sababu natuonyesha kwamba maisha ya maombi
because you show us that a life of prayer, it is how to
njoo jinsi ya kukomunike na wewe.
Amen.
communicate to you.
Oh Baba, merci kwa hii neno.
Oh Father, thank you for this word.
Benye abana maisha ya maombi wapatia hayo.
Those who do not have life of prayer, give them.
Amen.
Baba, na baba kuna mashida mbalimbali.
Father, and those who have diverse problems,
Wewe wenyewe walikufishi,
there are those who lost their beloved ones.
uwafariji.
May you comfort them.
Amen.
Sie tutezi fariji tu tunafikia mwisho.
We can comfort them and be to our last.
Akiwa unasema wewe ndio unatufariji
But you say, you are the one who comfort us.
Amen.
na utuwezeshe na sisi tuweze kufariji wote wenyewe kwa mashida mbalimbali.
Make us able to do the same to those who are passing through difficulties.
Utusaidie maisha maombi kwa ndani yetu.
Help us. May the life of prayer be in us.
Amani na salama kwa nasi.
May
Amen.
your peace be in us.
Ubariki wote walitoa mwana kumi na sadaka.
Bless all those who gave their tenth and
Amen.
Na wenyewe hawakutoa uwawezeshe.
offerings, and those who did not give, make them able.
Amen.
Bariki kazi yako.
Bless your work.
Amen.
Ukumbuke kiongozi mwenye angali na gonjwa
Remember the shepherd who is still sick, wherever he is.
kwenye iko maombi yetu kunasikia,
Amen.
Our prayer you are listening to.
isimamishe nguvu za shetani,
May you stop the power of the enemy.
naye ajisikie vizuri na mubariki mkazi ya Mungu kule kwenye.
May he feel good, and may you bless him into your work.
Amen. Amen.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunalomba hivi.
It is in the name of Jesus Christ we pray.
Amen.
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 Sa vraiment tuliheshimisha.
We respected our time.
Iko 10h58.
It's 10:58.
Vraiment Mungu atuwezeshe,
May God help us
Amen.
atupatie kutenda, kutii na kutenda.
Amen.
to do and to obey.
Amen.
Amen.
Jésus revient. Alléluia. Jésus